Rasulullah Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man taba bil ihsani ila yaumin tanab. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadwa Online TV, leo ni namba 2 ya maajabu ya mti wa mlangamia. Kama uliangalia namba 1 ya mlangamia, na sisi tutakwenda pamoja na mimi ili mradi uweze kwenda kunifahamu zaidi na zaidi. Ndugu yangu, tunaanza tena mambo ya kawaida. Tulisema namba 1 wachawi ambao waganga wanaenda kuchukua, wanaswali pale, wanafanya vile. Lakini nakwambia nakupa sasa simple tu njia kutaka kukijua kiazi cha mti unaitwa mlangamia. Mti wa mlangamia ni ficho la mizimu, sawa sawa, ama ni ficho la uganga. Ina maana kama mambo ya miti ambayo ile yenye mazingaombwe au miti ambayo yenye maajabu na siri nyingi za Allah, mlangamia ni mojawapo. Kwa njia rahisi tu ya kutaka kujua, nenda katika ule mti ukitaka kujua kiazi kiko wapi, kafagie kote, fagia kama unavyofagia wenzako. Alafu ukishamaliza kufagia yale katika yale maeneo, kinachofanyika pale ni nini? Wanakuonyesha kwamba wewe kile kiazi kiko wapi ni sisimizi. Wanakuonyesha kiazi kiko wapi ni sisimizi. Kwa hiyo njoo na kisukari kidogo dogo tu. Yaani mwaga mwaga tu. Sisimizi wale watatoka katika kile sehemu ambayo kiazi kilipo. Watapotoka pale kwenye kile kiazi, ujue ndo wataweka alama ya maji au wataweka ile alama ya unyevu, waje kufuata sukari ilipo. Wakishamaliza pale watarudi. Kwa hiyo simple tu. Hata asubuhi ukija utakuta kiazi kipo hapo na utakichukua pasina shaka yoyote. Hiyo ndio faida kukaa na dua. Kwa hiyo watu wanaweza kujiuliza, sasa jamaa limefanyaje hapa, imekuwaje? Lakini ndio ishakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu ashanijalia, nishajua. Kwa hiyo lazima tukubali, nishakufundisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tutakuja kuanza katika kutibu maradhi ya tumbo. Namba 2, tunaanza kujifundisha kutibu maradhi ya tumbo kwa uwezo wake Allah Subhana wa Ta'ala. Ili utibu maradhi ya tumbo, nenda kachukue majani ya mti au majani ya mlangamia yenyewe, yachemshe mengi. Sasa chemsha hayo majani ya mlangamia, mpe mtu mwenye maradhi ya tumbo lolote lolote, hata kama ana bliji, ana tumbo la jango, ana tumbo sijui la mimba, ana tumbo lolote unalokusudia wewe ama aliyokuambia, mpe. Hata kama karogwa tumbo, mpe huyo mizizi yake. Kwa mtu mzima kabisa, mfano mimi, sawa sawa, hapo miaka kuanzia 15 kuendelea, mpe anywe kijiko kimoja, ampe kikombe kimoja mtu mzima. Lakini mtoto mdogo kuanzia chini ya miaka kati ya 5 mpaka hiyo 10, mpe anywe vijiko 3. Sasa kuanzia 5 pale mpaka hivyo. Lakini kwa kitoto kidogo kuanzia miaka 5 mpaka mwaka 0, mpe kijiko kimoja, hata kidogo cha chai. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, maradhi ya tumbo yatakuwa historia kwa upande wake. So sawa. Lakini kuna maradhi mengine ambayo tulikuwa tunanio, mtu ambaye anataka ajifungue haraka, ana mimba yake, amehangaika, anataka kujifungua. So sawa, utamwambia atafute mizizi ya rufyambo aweke kwenye sufuria, alafu kama majani ya mlangamia yapo achemshie kwa pamoja. Akikosa hayo majani ya mlangamia, atafute tu huo unga wa mlangamia wenyewe, achemshe ule mzizi wa rufyambo anywe. Lakini akita unga kimlangamia kidogo mule, kwa nia ya Mwenyezi Mungu amjalie, atajifungua haraka tena. Ukisikia huyo mtu ana uchungu, usimcheleweshe, atajifungua nje. Huu ni uchawi ule huyu ni dawa ama ni uchawi wa kasi ya nguvu sana. Lakini vile tulifundisha katika masuala ya kuongeza chakula, tulisema utachukua unga wake, chukua na mchele na kitu kingine, utanuiza hapo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, utakwenda kuona mambo yamekaa vizuri sana. So sawa, mambo yatakuwa vizuri. Lakini kufungua biashara, unaweza ukapewa mtu ambaye bwana, mimi biashara yangu ilikuwa zamani ilikuwa iko vizuri, ama mimi biashara yangu zamani ilikuwa iko safi, inafanya vile na hivi. So sawa, utamwambia achukue huyo mtu chumvi ya mawe, achukue kifumbasi, achukue mlangamia, atachukua jivu la moto. So sawa, ataweka, mpe mtu huyo awe anamwagia pale. So sawa. Sasa ataweka pale katika hiyo nani, atachukua yani kifumbasi atatia kwenye sufuria au kwenye maji, atachukua chumvi ya mawe atatia, atachukua unga mlangamia atatia, atachukua jivu atatia umo, alafu mwambie awe anamwagia katika ile eneo lake, kama ana deki kwa zake Mwenyezi Mungu, kama kuna uchawi na vitu vingine kwenye biashara yake vitafunguka pasina shaka yeyote. Tukianza tukimaliza tukiacha hapo kidogo, kwa wale wanaijua uchawi wa ulero, ni uchawi fulani wa mizimu, wenyewe wakikusikia watakukomesha. Ni mizimu fulani ambao ukienda kwamba uchukue unga ulero utauangalia ule ni mweupe, ule ni mlangamia. Ule unga ambao wao wenyewe ukifika kule wanakuambia kwa shida yako yoyote, unaomba labda mtu ahame, unaomba mtu labda afanikiwe, unaomba biashara, unaomba kazi, unaomba labda uolewe, utaweka hapa, utapuliza huku, utapuliza huku. Sasa ule unga unatengenezwaje? Ndugu yangu, ule unga unatengenezwa kwa njia ya ajabu sana. Yaani njia ni ya ajabu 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 ajabu, hata ukiambiwa hapo unaweza ukalia. Lakini tutakuja kufundishana naamini kwa namba mbele. Lakini tu nikwambie, huwa wanachukua tu mwanzi, mti fulani unaitwa mwanzi hivi, ndani yake unakuwa unatoboa, wanatoboa mpaka mwisho, wanatengeneza. Alafu wanaenda kwenye lalo lolote ambalo limezikwa karibu ya miezi miwili au mitatu. Wanautia ule mzizi, wanashindia mpaka unaenda chini chini kidogo. Wakishajua kabisa hapa sasa tumeshagusa mwanandani, unasikia tuntu, wanajua hapa sasa tumeshaugusa, wanaacha. Wanaacha ule mwanzi upo pale pale, wanaondoka. Baada ya siku 3 au siku 4, cha ajabu katika ule mwanzi watakuwa wadudu, wataingia wadudu mule ndani. So sawa, wataingia wadudu kama ni bongo, sijui ni wadudu gani, wanajua wenyewe, watakuwa wadudu mule ndani. Wadudu wanakuja wanawatoa mule wote, wanakwenda kuwakausha. Kisha wanaenda hadi kwenye mlangamia kwa namna wanavyoenda. Wanaenda wanatafuta kiazi chake, wanakuja wanakisaga. Vikitengenezwa hapa ni uchawi mkubwa mno. Ukitengenezewa hapo ni uchawi mkubwa mno. Tutakuja kufundishana hapo namba 3 au namba 4 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, hiyo dawa itakwenda kumalizikaje na itafanywaje na mambo mengine mfano hayo. Lakini vile vile kuna namna ya kuzima uchawi. So sawa, kuzima uchawi au kutengeneza uchawi. Unaweza ukachukua chumvi ya mawe kidogo, twange upate unga, chukua unga wa mlangamia na chukua unga wa kiapo. Mtu wako mwambie achemshe maji ya moto kabla hajakula kitu asubuhi, awe anakunywa wa maji. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, akitaka kuzima uchawi utazimika pasina shaka yoyote. Asubuhi anakunywa kidogo, jioni anakunywa kidogo. Chukua unga mlangamia, chumvi ya mawe. Hata akitumia huo unga huu kuoga, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atakwenda kufanikiwa mambo yake mengi zaidi. Ndugu yangu, usikose namba 3, namba 2 na namba 3, namba 4 ya maajabu ya mti wa mlangamia. Ni dawa ambayo yenye siri nyingi sana na yenye dawa ambayo yenye maajabu mengi mno ambayo tutakwenda kufundishana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Nikusihi kama bado hujasubscribe Nadua Online TV, basi subscribe, uende hapo pamoja na mimi, share, like pamoja na comment kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutajitahidi kwenda kupandisha namba 3 na yao, ili mradi na wewe upate somo lako kwa haraka zaidi uweze kujifundisha. Siri ni nyingi, mabalaa duniani yako mengi, lakini naamini ni muda utakuwa ni mdogo ambao na nitakaoweza kuweza kukufundisheni, lakini insha Allah kwa machache tunayopata au vidogo tulivyopata tuvisaidie ndugu zetu kwa moyo mmoja. Usikose vitabu vyangu na Mbagala za Kiemu pale insha Allah taala, kwa ajili ya kwenda kupata vitabu. Unaweza kupata kwa ofa, kununua kimoja kimoja kama uwezo wako ni mdogo, lakini kununua kitabu utaenda kupata mambo mengi sana. Sikuambii nini kilichokuwepo, lakini kuna siri nyingi. Mambo mengine huwezi hata kuyasema kwenye mambo ya mitandao. Lakini ukienda kununua kitabu wewe mwenyewe umefika pale, Aisha naomba kitabu, nenda kajifundishe elimu ya kwenda kutibu watu. Usisome kitabu na kurasa sijui 500, sijui 200, aliyakuwa faida yenyewe iko moja tu ambayo inaenda kukusaidia, na mwingine ukakosa hata vitabu vya faida yenyewe. Kwa hiyo nakufundisha vitu ambavyo kweli ukiambiwa hii dawa hii ya kuona mchawi kafanya, unamuona. Fanye dawa hii ya kufanya hivi, mtu anaumwa, mtu ana hivi, kwa kweli kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kufanikiwa. Ndugu zangu, pata hivyo vitabu hata kwa njia ya PDF kokote ulipo unaweza ukatumiwa. Kwa wewe ambao usipokeza usipo wapi unaweza ukatumiwa. Kwa hiyo kitabu changu ambacho nakwambieni, kuna hicho Talasimu za Moto kipo, kuna kitabu cha Maajabu Miti Shamba, kuna Jeshi la Jabari kwa wale ambao wanajua Qur'ani. Imu ni sura tu. Kuna vitabu za Jiko la Uganga kwa wale wanataka kujua uganga umeanzia wapi, unatakiwa nini, mambo gani muhimu ukafahamu, kasome Jiko la Uganga. Talasimu nani, kuna hiyo Safina Nzito, Ngome ya Tiba na kitabu cha Miujiza Majina Barati, lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Miujiza Surati Inanzalnao inshallah. Na vitabu vingine ndugu zangu vinakuja tofauti tofauti. So sawa, vinakuja vitabu vya aina tofauti tofauti ili mradi uweze kujifahamisha ama kujipakulia elimu mbalimbali. Siwaagi kwa kusema bye, lakini naambia tusubirie namba 2, namba 3 ya Maajabu ya Mlangamia na masomo mengine kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu insha Allah taala. Afwa minkum.